Baba Aposto, labda nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika hema la makimbilio na uzungumzie semina ya leo ilikuwaje, umeipokeaje na imeendaje katika kwa muda huo ambao ulikuwa nao hapa sasa hivi. Karibu sana.
Asante. Semina hii ambayo imeanza leo rasmi ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Yohani Mrema Nabii, kwa kweli somo la leo lilikuwa na viwango, na hasa alipoanza kusoma ile Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 kuhusiana na majira, nimepata ufahamu mpya kwamba majira ni kitu cha thamani sana kwa mtu mara anapoelewa. Kwa hiyo na baada ya ujumbe huo unaozungumza kwamba majira ni tukio la rohoni si la mwilini, mimi pia ilinipa sura mpya kuonyesha kwamba tuna vita vya majira. Sasa mtu anapotambua majira yake anaweza kujua jinsi ya kuyatumia, kwa sababu majira ni tendo au ni tukio la rohoni. Kwa upande wangu mimi imenipa viwango vipya kuelewa namna ya kutumia majira, na ndio sababu hata Yesu akafundisha enzi ile ya mwili wake akiwaambia, mwajua kutambua uso wa dunia, kwamba majira haya kutatokea hili, litatokea hili, lakini hamjui kutambua msimu wa mwana wa Adamu. Kwa tunaweza tukaona majira pia yamekuwa na changamoto kwa watu wengi kwa sababu ya kutokuyajua. Unaona? Na tunaona jinsi ambavyo majira yamewainua wengi huko nyuma. Ibrahimu aliishi bila mtoto, lakini majira ya kuinuliwa kwake alipowadia, mtoto alizaliwa Isaka, maana yake kicheko. Na Mungu, Biblia inatuambia wazi katika ile Mwanzo 21, Biblia inatuambia Mungu akamkumbuka Sara, akafanya kama alivyonena, akampatia au akamfanyia kama alivyokuwa amesema. Hii inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anakwenda na majira kwenye kila jambo. Kwa hiyo kwa semina hii ya leo najua imetengeneza viwango kwenye mioyo yetu kwa sababu ya kutambua majira. Majira kama tendo la rohoni, na watu wakitambua majira yao watajua namna ya kuyasimamia.
Naam, nashukuru sana. Watu wakitambua majira yao watajua namna ya kuyatumia. Labda unawaeleza nini wale wasiojua kuyatumia majira?
Kwa wale wasiojua kutumia majira, ningependa kuwaasa warudi upya kwenye neno la Mungu, waone jinsi ambavyo Biblia inatuambia vizuri kwenye ile kitabu cha Mhubiri 3 tuliyosoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, unavyozungumzia kwamba kila jambo na majira yake. Majira watu wasipojua kuyatambua wanaweza kupitwa na baraka za muhimu. Wasipojua jinsi ya kutumia majira yao wanaweza kupoteza baraka ulizokusudiwa. Na kwa sababu kila jambo na majira yake, lazima wajue namna ya kusoma majira ulimwengu wa roho. Kuna majira ambayo pia Mungu anakutaka wakati huo uwe kwenye maombi, lakini unakuta mtu anazembea tu ule muda. Kuna majira ambayo unatakiwa utoke ukafanye jambo fulani kwa ajili ya Bwana, lakini watu hawatumii majira yao vizuri, ndio sababu wanapitwa na baraka muhimu ambazo Mungu amewakusudia wazipate, kwa sababu tu majira yanawapita.
Asante sana Aposto, nakushukuru sana kwa kuzungumza na wewe kwa wasaa huu mchache. Nikutakia safari njema huko unakoenda. Asante sana.
Asante ndugu.
Alikuwa ni Aposto, alikuwa anazungumza machache jinsi gani unaweza kutumia majira yako ili uendane na wakati. Asante sana, naitwa Frank Kamanga, karibu sana.